Twende, twende, twende.
Kilio cha mama.
Yes, let's go and see.
Ana maswali chungu zima, hasira yake akielekeza kwa afisa wa shirika la taifa la nyumba.
This is food. Umekuja kufanya nini?
Kisa na maana,
Angalia hizi zote ziko na baridi. Shika. Touch. Touch ziko na baridi.
walimuuzia makazi haya mwaka 2013 kwa takriban shilingi milioni 7, lakini sasa hayakaliki. Alichoachwa nacho ni kilio, majuto na maswali. Wa kumjibu hayupo.
You know. If you don't know, you should not come here.
Masaibu yakiwiana na yale ya wakazi wa Nairobi, wengi ambao walifika makwao usiku wa manane. Wanafunzi wa shule ya Nairobi Muslim Academy South C hawakusazwa.
Some people were screaming. Cars were overflooded. The water was so much. They were asking for help. Some of them even they were drowning. And the people around them were trying to help them.
Shule ya Nairobi Muslim sasa ikisalia kufungwa kwa siku 5 kwa hofu ya athari zaidi za mafuriko.
Nilishtuka kabisa kwa sababu nilidhania nyumba yote imebomoka. Nitafuta mwalimu alinipigia asubuhi kabisa, nilishtuka na nikakimbia kuja kujionea na nimeona kweli vitu nyingi zimeharibika.
Upande mwingine, wenye magari wakijipata taabani wasijue pa kukimbilia. Katika mtaa wa High Rise, haya ndiyo tuliyokumbana nayo, wafanyabiashara wakililia athari za mafuriko hayo.
Ikafika mahali mpaka wamama wanawekelea watoto kwa vichwa kwa sababu hakukuwa na njia ya kutoka.
We received in the last 2 days 12% of the total amount of rains that we'd normally receive on an annual basis. And this is what made all our drainage systems collapse.
Huku maelfu ya wakazi wa Nairobi wakitathmini hasara waliopata kutokana na mafuriko haya, huenda mji huu ukakumbwa na mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu. Swali ni je, tuko tayari? Ann Mawathe, Citizen Nipashe.